Mimi naona kuna vitu fulani hapa tunavyoviona nyuma. Ukiangalia nani amedesign hivi vitu vyote labda kufanya?
Hiyo ni kazi ya Achukute cha Soda.
Nani?
Achukute cha Soda.
Eh bwana, huyu jamaa naona mwenyewe mengi, labda mkuchangia idea nini au ni mwenyewe tu aliweza kufikiria kwamba vitu hivi vinafaa sana kwenye location?
Tulichangia idea maana tunakaa kwa chini tuna design nyimbo afu tunapanga tutatengeneza hivi na hivi afu ndo tunampa kazi kwa sababu yeye ndo fundi anatengeneza.
Hivi labda ni kipi ambacho labda wewe ukitaki kabisa?
Kutaka
Kwa sababu kuna vitu fulani tuliweza kusikia, ndio nilikuwa nauliza kwanza ambavyo wewe utakagi ni kitu gani?
Kupelekewa habari za uzushi.
Zishapelekwa nyingi sana. Nataka labda nijue kitu. Wewe uliweza kusikia zile story mambo mengi kwenye media kwamba ule ujauzito huo wanasema wewe na yule jamaa, wewe kwanza ujisikiaje?
Nimejisikia vibaya.
Vibaya.
Ni mtu ambaye na mke, nimeoa afu hata nakiona hiyo interview ambao wananizungumzia hivyo hatojisikia vizuri. Kwa hiyo sijapenda kabisa hata familia nini. Yeah.
Lakini kulikuwa kuna ukweli au ilikuwa ni maneno tu? Watu wanaweza kaanza kuongea kitu ambacho labda walikuona naye siku moja, ulikuwa naye, labda ulikuwa umetoka naye kidogo, wakawa wameona. Tuambie kwanza ukweli.
Labda lakini mimi nafikiri walichukua, tulikuwa location Kigoma, tukashuti baadhi tu ya video clip, nafikiri alipost. Alivyoposti kama kuna maneno ambayo aliandika, sasa watu wakaelewa tofauti, maana unajua kila mtu na uelewa wake. Mtu anaweza akaona kitu lakini kila mtu akaelewa kitofauti. Kwa nafikiri wengi walivyoona imepostiwa kwenye media wakaamini kwa sababu media sana sana ni kitu ambacho kinaposti vitu ambavyo vina ukweli.
Kwa upande wako hamna ukweli wote?
Hamna ukweli wote. Yule pale ana mume wake ambaye amemwachia ule ujauzito na anafahamika, mimi sihusiki kabisa.
Hivi baada ya kuposti zile picha alizoposti yeye, wewe kwanza ulifeel vipi? Hakumfuata nani bwana, toa hizo picha bwana, kuposti hivyo so fresh, mimi na mke na nini? Kwa nini kusema kitu kama?
Mimi naelewa, unajua ni ule pale ni msanii na tulikuwa kazini, kuposti vile ni kawaida tu, maana kama vile kupromote kazi ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo nielewa tu ni kawaida.
Mke wako alisemaje sasa baada ya mambo yote hayo? Yeye aliongeaje yeye kama mwanamke?
Kweli alisema sana, ikabidi nisumbue sana kutaka kupata uhakika kama ni kweli au vipi, lakini tu nilimuelewesha na akanielewa.
Kwa na yeye alikuwa ina maana kwa upande wake na yeye kulikuwa tatizo kwamba yawezekana ni kweli nini vitu kama hivyo.
Ya lazima kuwa tatizo kwa sababu ni habari ambazo zilivuma sana kwa mazingira yetu ya hapa. Yaani sana tena sana. Kwa hiyo lazima kila mtu alikuwa anamuona, anamwambia, anamuuliza. Sasa ikawa kama vile usumbufu kwake.
Hivi ule ujauzito una miezi mingapi?
Siwezi nikajua. Siwezi nikajua.
Unashindaje kujua una miezi mingapi ule ujauzito?
Siwezi nikajua kabisa, maana mimi sio mhusika.
Wewe sio mhusika. Sasa twende basi katika kazi zako. Sasa hivi kuna award ambazo zitakwenda kutolewa. Mwaka jana umechukua wewe, lakini leo kuna ushindani mkubwa kwa sababu kuna wengi sana ambao wametupa kazi zao ambazo ni kazi za msingi. Wewe labda unasemaje kuhusiana na kitu kama hicho, kuhusiana na hizi award?
Kwanza nimependa sana maana naona watu wanazidi kufocus kwenye kazi, wanaendelea kujituma kabisa. Ni kitu ambacho kinazidi kumpa mtu shauku ya kufanya kazi. Yeah, nimependa sana kitu kama hicho.
Wewe ni director, labda ni app gani ambazo unatumia?
Mimi natumia app nyingi sana. Kwa sijui kama unauliza kutumia kwa kazi ya production video au Kuna Adobe Premiere Pro ndo natumia sana.
production video.
Ila si unajua kila kitu kina nani yake, kuna application ya kukata tu video, kuna application ya kukata color, kuna application ya kuandika maandishi, vyote hivyo. Kwa hiyo tuseme kiufupi Adobe sana sana, Adobe, yani Adobe nzima Yeah.
natumia sana. Okay. Kwa Photoshop nini nini vyote vile mambo yako. Eh bwana, leo uko na serious. Vipi labda unakuwa uko huku uko huku, inakuwaje labda unachanganya mambo?
Si unajua bro tunatafuta kula. Yeah, kwa hiyo tunafanya kote kote kule tu.
Hivi kazi zipi ambazo unaona kwamba zinakutoa sana za gospel au nani za kawaida?
Kazi ambazo zinanitoa sana niseme zote. Maana ukifanya kazi na mtu ambaye ana jina lazima hiyo kazi kutoa.
Lakini kazi ile pale ya ambayo uliweza kufanya na watu wa Grand Music. So ni kazi ambayo sasa hivi labda inaacha historia kubwa sana. Siku ile labda uliweza kutumia kitu gani? Kwa sababu kuna vitu watu wanajiuliza kwa nini Spy hajafanya kazi kama ile tena ambayo uliweza kufanya ile.
Kwanza pale tutumie ubunifu, alafu ujue kazi kubwa ni budget. Unaweza ukawa na idea ambayo inaomba budget lakini msanii akashindwa kukupa ile budget. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kitu ambacho kina ubora zaidi. Kitu ambacho kina ubora kinaomba budget. Budget ikiwa fresh utafanya kazi ambayo ina ubora zaidi. Ndio kwa maana ile kazi ilikuwa na ubunifu na ilikuwa kidogo ya kiutofauti kwa mazingira yetu hapa.
Last time tuliona mliweza kufanya tour ile ambayo kulikuwa mlialika watu kuweza kusikiliza ambavyo labda waweza kuandaa kwa ajili ya studio ambayo iliweza kufunguliwa pale. Kwa sasa nafikiri studio na run iko fresh na inafanya kazi zake. Unaweza kutuambiaje kuhusiana, kuna maengineer wengi sana waliweza kusema kwamba wako pale, kazi zao sasa hivi zikoje? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba studio yako sasa hivi haifanyi vizuri. Naomba utuambie labda wale maengineer kweli walikuwa wamesomea, walikuwa wanaongea tu engineer engineer?
Kwanza mtu ambaye anaweza kusema studio yangu haifanyi vizuri ni mnafiki. Kwa sababu mimi kwa studio ambazo zinasikika kambini na mimi kwangu ipo, kwa sababu nafikiri mpaka kwenye award kuna kazi ambazo zimefanyika pale ambazo zimeonea pale, kama DK imetengenezwa kwenye studio yangu. Ngoma ya Kizoboy na Emoda imetengenezwa pale. Kwa hiyo ni ngoma nyingi tu zimetengenezwa pale.
Watu wanasema kuwa pale hamna uwezo wa kutengeneza ngoma zile. Unaona sasa hivi ngoma zinakwenda kwa ngoma nyingi ambazo zinatoka sasa hivi zinakuwa zina mchanganyiko wa ngoma nini nini, pale havipo vitu kama hivyo, ndio watu wanavyosema.
Vipo, ila unajua mtu anaweza kaanza kusema kitu na hajafika kwa pale apate uhakika. Kwa hiyo wafike kwanza afu ndo watamini kama vipo au havipo.
Unaambiaje labda watu wote wanakutazama kwa muda huu?
Mimi nawapenda sana na naleta kazi nyingi tena kalikali za funga mwaka zinakuja.